Mtazamaji, mambo vipi? Leo ni siku nyingine tena, karibu katika chaneli hii, na kama ninavyokuambia kila siku, ili kujiunganisha na chaneli hii hakikisha umesubscribe. Au watu wako wa karibu walikuwa wanajua hilo kwamba kuna msichana ambaye unamsomesha labda ili baadaye uje umuoe au nini?
Kujua baadhi ya ndugu na marafiki walikuwa wanajua hilo.
Walilichukuliaje au walikushauri nini au hamna aliyekushauri kitu?
Kuna wengine walikuwa wananishauri kwamba bwana, wewe hichi unachokuja kukifanya sio kitu kizuri. Yaani unaweza ukajikuta unagharamia tu alafu baadaye ukaja kupata hasara kwako. Umeona? Na kuna wengine wakawa wananiambia kwamba hicho unachokifanya Mungu atakulipa. Kwa kama umeamua kweli kumsaidia mtu msaidie, na pia vile vile tenda wema uende zako. Umeona? Wengi walikuwa wananiambia maneno tofauti tofauti. Umeona? Lakini mimi nilikuwa nachukua yule anayeniambia kwamba bwana komaa, msomeshe, muhudumie huyo, sijui baadaye anaweza kaja akakusaidia hata wewe mwenyewe kama kweli atakuwa na fadhila, sijui na nini. Mimi nachukua wale ambao walikuwa wananiambia kwamba achana naye, sijui na nini na nini, mimi nilikuwa nafanyaje? Napuuzia.
Kusubscribe ni kitendo cha kubonyeza maandishi mekundu yaliyoko chini ya video hii, na unapobonyeza basi unakuwa unapata video ambayo tunaupload hapa kila siku. Karibu sana. Leo nipo na mchizi ambaye pia anatusimulia mkasa wake. Anadai jinsi ambavyo aliumizwa na mwanamke baada ya kumkuta mtaani, akamchukua akampeleka chuo na kumsomesha. Anatueleza mengi sana ambayo yatakuumiza sana. Hivyo kama una moyo mrahisi basi ukae na kitambaa karibu kwa ajili ya kujifuta machozi. Na pia kitu kingine ambacho ni kushauri katika chaneli hii, basi tunakuwa tunarusha video ambazo ni kwa watu wazima. Hivyo inabidi ubonyeze alama ya subscribe endapo tu una miaka 18 kwenda juu.
Mimi leo nipo hapa kwa ajili ya kutoa mkasa ama kuelezea changamoto ambazo mimi nimepitia. Rai yangu katika jamii, kwanza ni waombe tu kwamba sisi binadamu tusiaminiane kiasi kwamba mpaka ukapitiliza kiwango. Kwa sababu nazungumza hivyo, binadamu wengi tumekuwa sio waaminifu. Kwa sababu unaweza ukampenda mtu, ukamjali, ukamthamini, lakini kumbe mwisho wa siku ukajikuta unalia mwenyewe pasipo tegemea kwamba da, vyote wema wote niliokuwa naufanya kwa huyu mtu, leo hii ananiona mimi sifai, leo hii ananiona kile nilichokuwa namfanyia hakina thamani yoyote kwangu. Kwa hiyo hilo ndo kikubwa kwamba mtu kama unamwamini basi muamini kwa asilimia kadhaa. Kuna 100%. Kwa katika 100% hebu toa 50 kwa 50, lakini usije ukampa 100% zote. Mpe 50% 50 baki nazo. Umeona? Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, kipato changu sio kikubwa sana, kwa maana kwamba nasema hela za kula hizi za kufanya maendeleo japokuwa sio makubwa kivile, ninazo. Kwa hiyo nilikuja kumpata dada mmoja hivi ambaye yeye alikuwa ni bado mdogo, yani bado lika ya shule, alikuwa anasoma, lakini kutokana na kusoma kwake alikuwa anapata shida sana, yani mazingira yale ya shule na ada na nini na nini, afu kiangalia mazingira yao ya maisha yao nyumbani kwao yalikuwa sio mazuri kivile. Kwa maana ikafikia wakati mpaka akawa anakata tamaa ya kuendelea tena na shule, aliyakuwa bado yeye anampenda sana shule. Kwa baada ya kukutana naye, nilikaa naye nikazungumza naye, umeona, akawa ananilalamikia sana kuhusu juu ya maisha yao, ana maisha magumu, umeona hivyo. Mimi nikamwahidi kwa sababu baada ya kumsikiliza kwa mazungumzo yake nikaona kwamba huyu ni msichana ambaye anajitambua na anajielewa, umeona. Kwa hiyo kama nitaweza kumsaidia basi naamini atakuja kuwa mtu mwema sana kwangu. Hivyo ndivyo nilivyokuwa nafikiria, lakini kumbe sivyo hivyo. Basi mimi nilimwahidi baada ya kumsikiliza mazungumzo yake, nikamwahidi kwamba nitakusaidia, umeona, kwa lolote lile tutakuwa pamoja, na kuanzia leo hii, kuanzia sasa, basi wewe uwe chini yangu mimi, kwamba mimi kila kitu unachokihitaji wewe mimi nitakutekelezea. Hilo ndo nililomwahidi na sikumdanganya, na sio kwamba eti nilizungumza kwa maneno tu, nilionyesha vitendo, umeona.
Kweli nikaanza kumsaidia, nikamchukua yule binti, nikamsomesha pale ambapo palikuwa pagumu kwake, nilikuwa natekeleza, namtekelezea mapema sana, umeona. Pia sikuishia hapo tu kwa yule binti. Yule ni mtu ambaye alikuwa na ndugu zake na wazazi wake. Kikubwa haswa ni wazazi wake. Siku moja nakumbuka alinichukua tukaenda kwa wazazi wake. Umeona, kikweli wana maisha magumu sana, hata yale mazingira ukiangalia unaona kwamba da, kweli mazingira yao ni magumu mno. Umeona. Kwa hiyo tulienda kule kwa ajili ya kunifahamisha na kuwajua wazazi wake, na wao wazazi wake wanijue mimi. Kweli tulifahamishana na tukajuana, umeona. Baada ya hapo nikaondoka zangu, umeona. Kwa hiyo tukawa tunaendelea kuwasiliana kiukaribu na wazazi wake, umeona, shida yoyote ambayo wao wanaipata mimi nawatekelezea, umeona, pamoja na mtoto wao wenyewe. Kiukweli nilihangaika sana juu ya mtoto wao ili tu nihakikishe kwamba kile anachokihitaji akipate na afanikiwe, kwa sababu alikuwa analia sana na shule, anaipenda sana shule. Kwa hiyo nilijitahidi kadri ya uwezo wangu ili nihakikishe kwamba huyu binti anapata elimu iliyokuwa bora, umeona, na baadaye hata maisha yake yaje kuwa mazuri kwa sababu ya ile ile elimu, umeona. Kwa hivyo sikuchoka, kiukweli sikuchoka, nilipigana nipiganavyo, nilikubali nijibane ninavyojua mimi, lakini tu nihakikishe huyu binti anapata elimu ya kutosha, umeona. Kwa hiyo nikaendelea kumhudumia wazazi wake, nikawa nahudumia, walikuwa wakose nini kwangu, yani watake nini kwangu nawapatia, umeona. Nilikuwa nawapelekea chakula, nawapelekea hela, umeona, mazingira mengine mengine haya, sio japokuwa siwezi kuyazungumzia yote yaliyokuwa yakiendelea, lakini kikubwa kwamba nimewasaidia vya kutosha.
Na wakati unawasaidia hayo yote, familia yako au ndugu zako au watu wako wa karibu walikuwa wanajua hilo kwamba kuna msichana ambaye unamsomesha labda ili baadaye uje umuoe au nini?
Kujua baadhi ya ndugu na marafiki walikuwa wanajua hilo.
Walilichukuliaje au walikushauri nini au hamna aliyekushauri kitu?
Kuna wengine walikuwa wananishauri kwamba bwana, wewe hichi unachokuja kukifanya sio kitu kizuri. Yaani unaweza ukajikuta unagharamia tu alafu baadaye ukaja kupata hasara kwako. Umeona? Na kuna wengine wakawa wananiambia kwamba hicho unachokifanya Mungu atakulipa. Kwa kama umeamua kweli kumsaidia mtu, msaidie. Na pia vile vile tenda wema uende zako. Umeona? Wengi walikuwa wananiambia maneno tofauti tofauti. Umeona? Lakini mimi nilikuwa nachukua yule anayeniambia kwamba bwana komaa, msomeshe, muhudumie huyo, sijui baadaye anaweza kaja akakusaidia hata wewe mwenyewe kama kweli atakuwa na fadhila, sijui na nini. Mimi nachukua wale ambao walikuwa wananiambia kwamba achana naye, sijui na nini na nini, mimi nilikuwa nafanyaje? Napuuzia. Umeona? Nikasema yote sawa, ishara Mwenyezi Mungu atajalia. Kama mimi nitakachokifanya hiki na yeye akaja kukumbuka wema wangu, basi itakuwa ni heri, na kama sio hivyo basi yote nitamwachia nani? Nitamwachia Mungu. Umeona? Basi mimi nikawa naendelea naye yule mtoto na swala zima la kumsomesha, kumhudumia, kila kitu alichokuwa nakihitaji kwangu mimi nilimpa. Umeona? Hiyo yote ni kwamba tu amalize, nilikuwa naombea amalize shule ili mambo mengine yafanyaje, mambo mengine yafuate. Na katika swala la kumhudumia, kumsomesha na kujitahidi kila kitu kwangu nikifanye kwake, kwa sababu kwanza mimi mwenyewe nilikuwa na malengo naye. Umeona? Baada tu ya kuwa karibu naye na kuwa namfuatilia mara kwa mara na kumjua kwamba huyu binti anauelewa kiasi gani, anajitambua kiasi gani. Kwa hiyo nikaja kimoyoni nikasema kwamba huyu binti mimi huyu ananifaa, wacha nimsomeshe, zeni baadaye atakapomaliza shule basi mimi nategemea tuje kuwa wapenzi na ikiwezekana nioe kabisa.
Twende kwenye mwezi mmoja kabla hajahitimisha masomo yake, tabia zake zilikuwaje na mipango yenu na wewe? Kwa sababu kama ulimsomesha kutokea shule, kuna ile mipango kwamba sasa unakaribia kumaliza kuna hiki na hiki na hiki. Alipokeaje mipango hiyo au tabia zake zilikuwa zikoje kwa muda huo?
Mimi nilianza kugundua tabia zake baada tu ya kuona kwamba anaanza kukaribia kumaliza shule. Umeona, ndipo hapo alipoanza kunibadilikia.
Umeona, akaanza kuwa mtu wa dharau, umeona, mtu wa kuniletea jeuri, umeona. Lakini mimi sikujali, nilikuwa namwambia kwamba bwana, mbona unaenda hivi, unakuwa hivi wakati sivyo nilivyokufikiria, umeona, na wala hukuwa na tabia hiyo, shida nini? Umeona. Akawa tu ni mtu ambaye wa kuzidi kuniletea mimi dharau, umeona. Yaani ifika wakati alikuwa ananiletea dharau mpaka nikawa najuta mwenyewe, natamani hata kulia kwamba da, wema wote niliokuwa naufanya leo hii ananigeuka hivi, umeona. Hizo zote ni dalili ya kuona kwamba sasa kashafanikiwa, mimi tena ambaye nilomsaidia ananiona tena sifanyaje, sifai. Ni dharau kubwa sana alikuwa ananiletea yule binti.
Ulijaribu kueleza wazazi wake hilo tatizo?
Katika upande wa wazazi wake ni kweli nilienda nikakaa nao nikazungumza nao, lakini binafsi na wao hawakunionyesha picha mzuri. Yaani na wao niliona kama tayari kuna mabadiliko fulani wananiletea, wakaanza na wao kunidharau, umeona. Lakini sikukata tamaa, nikawa naenda linalotokea kwa mtoto wao, naenda nawaambia huyo bwana bado unajua bwana huyo ni mtoto wa kike, alafu bado ana akili za kitoto, sijui na hivyo na hivyo, umeona, ataacha tu hizo tabia, unazirekebisha mwenyewe, ataacha tu, umeona.
Hali yako ya uchumi wakati unakutana naye na mpaka anakaribia kuhitimu masomo yake ilikuwa iko sawa?
Hali yangu mimi ya kiuchumi bado ilikuwa ipo vizuri, lakini kwa upande wake yeye kama yeye, hali yake ya kiuchumi ilikuwa bado haipo sawa. Yaani haipo sawa kabisa kabisa. Na hata hii dakika za mara ya mwisho hii anaelekea kumaliza kabisa. Yaani ndo kidogo kukawa anaona kabisa kwamba kuna mafanikio, kwa sababu kuna kitu kimoja wanaita bumu. Yule nilimsomesha mpaka chuo, kafika chuo, baada ya kufika chuo kapata bahati, akapata ile wanaita mikopo sijui ya wanafunzi ya kupata bumu ile chuo. Kwa hiyo ile ndo ikaanza kumletea yeye jeuri baada ya kushikashika hela zile za bumu za mikopo zile, ndo akaanza kuniletea mimi jeuri. Alikadhalika na wazazi wake pia vile vile wakaanza tena kuniletea mimi jeuri baada ya kuona mtoto wao anashika hela zile za mkopo na kwenda kuwapelekea sijui zawadi zawadi na nini na nini. Kwa hiyo wakawa wanaona sasa mwanetu ameshafanikiwa, na yeye mwenyewe mtoto anajua mimi sasa nishafanikiwa.
Twende sasa akahitimu masomo yake, nini kilichofuata?
Baada ya kuhitimu masomo yake, kilichofuata ni kwamba aliweza yani aliniita na akanieleza kwamba bwana, mimi nashukuru sana, najua umenihangaikia vya kutosha, umeona, lakini ninachotaka kukizungumza sijui kama utakubaliana nacho. Nikamwambia wewe zungumza, mimi nipo fair, chochote unachohitaji kuzungumza kuniambia wewe zungumza tu. Akakaa kwanza akawa anajifikiria sana. Nikamwambia zungumza, unafikiria nini? Akasema yani sidhani kama utapendezwa na hichi nitakachokizungumza. Nikamwambia wewe, mimi ni mtoto wa kiume, mimi nakubaliana na lolote vile. Nishakomaa, nishapitia changamoto kibao. Kwa hiyo zungumza tu. Akasema okay, anyway, acha tu nifunguke, acha niongee kuliko niendelee kukuficha moyoni mwangu. Nikamwambia wewe ongea usijali. Aisemi sikutegemea kwa kitu ambacho alichonieleza.
Alikueleza nini?
Aliongea, alisema kwamba bwana, mimi kuanzia leo, yani mimi na wewe tuishie tu hapa, kama ni marafiki, kama sijui kimahusiano, basi sihitaji tena. Umeona, mimi kiukweli kwamba sasa hivi nimeshafuzu masomo yangu na mpaka dakika hii ninavyokuambia tayari nimeshampata mtu wangu. Nina mtu wangu tena, huyo mtu sio kwamba wa sasa hivi tu, hakuna, alikuwa naye tokea kitambo hicho, ila tu alikuwa kimazingira yupo vizuri, ndio maana wakawa hapo mbalimbali. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba kila mmoja sasa hivi kielimu ipo juu na kipato kidogo kinaonekana, ndo wakaanza kurudiana. Na ndo mwisho wa siku anakuja ananiambia hivyo kwamba bwana, mimi na mtu wangu, na ni mtu wangu wa kutoka enzi hizo. Umeona? Kwa hiyo mimi wewe sasa hivi sikuhitaji tena, umenisaidia vya kutosha, nashukuru, Mungu atakulipa, ila mimi sina cha kukulipa. Umeona? Naomba uniache nikaendelee kuwa na mpenzi wangu. Da. Aisee, mimi nilisubutu kupiga hata magoti ili mradi tu labda anaweza akanielewa, lakini wapi. Piga magoti, omba sana, nimemuomba sana msamaha, kosa langu lipi? Wewe unashindwa kufikiria wapi tumetokea, nimekuhangaikia, nimekukuta wewe katika mazingira magumu, umeona? Lakini mwisho wa siku na yote hayo unanifanyia mimi hivyo, mpaka nikalia yani, lakini wapi, yani machozi yangu yalibubujika Kwenye nguo, yani yalikuwa anashuka mpaka analowesha nguo yake. Kwa sababu nilimsogelea nikamshika hivi, kwa machozi yanavyodondoka mimi yakawa yanadondokea kwenye nguo yake, lakini wapi, yote ya kuangalia hivyo. Mwisho wa siku akaamua tu kunisukumiza na kunyanyuka kuondoka zake. Nikabaki mimi mwenyewe nasikitika na kujililia peke yangu.
Wazazi wake huku jaribu kuwashirikisha hilo swala la kuachwa tuseme sasa.
Niliwashirikisha, lakini wao hawakutaka kunionyesha bayana kwamba sasa na sisi hatukuhitaji wewe. Wao tu walichokuwa wanasema kwamba hebu jaribu kukaa naye, umeona, uongee naye kwa mara nyingine tena, huenda akawa akakubali, kwa sababu hayo mapenzi ni mapenzi yenu nyinyi wenyewe. Sisi wazazi hatuwezi tukawaforce, umeona, hatuwezi tukaforce mapenzi. Kama nyinyi mmezinguana, basi mtajua ni jinsi gani ya kutatua tatizo. Sasa mimi nikaona kwamba sasa mzazi kama mzazi mwenye akili timamu, yeye alitakiwa atuite, bwana tukae tuzungumze, lakini ndo kwanza wananigia mimi, wananitwisha mimi msumari wa moto kwamba nenda utajua ni jinsi gani ya kukaa naye kumaliza tatizo. Umeona?
Kuna marafiki waliokuambia hichi unachofanya sio kitu kizuri au tenda wema tu uende zako. Uliwajaribu nao kuwashirikisha kuambia jamani imekuwa hivi na hivi, au ndugu zako wale?
Yaani kiukweli mimi nilikuwa naona aibu kwa sababu nikifikiria baadhi ya marafiki, baadhi ya ndugu waliokuwa wakiniambia kwamba bwana wewe hicho unachokifanya baadaye utakuja kulia, ndo nikaanza kukumbuka, yani ni sana kumbuka shuka kumekucha. Kwa hiyo kuna wengine nikawa nashindwa hata kuwaeleza kwa kuona aibu, umeona. Lakini nilimfuata mjomba wangu nikamueleza kwamba 1 2 3, lakini yeye mjomba akaniambia, lakini wewe si uliambiwa? Sasa ndo madhara yake ndo hayo, sio sikia la mkuu vunjika guu, madhara yake ndo hayo. Uliambiwa huyu atakuja kugeuke, umeona. Kwa mjomba kama mjomba yeye hakuwa na mengi ya kuzungumza, isipokuwa tu aliniambia kwamba hebu jitahidi umuite kwa mara nyingine, huenda akawa labda atakuelewa, umeona. Lakini hilo ndo funzo kwako, na maana kwamba hata siku nyingine utakuwa tayari umeshajifunza kitu.
Mtazamaji, naamini hapo umejifunza kitu. Kama na wewe mtaani una tabia kusomesha mtoto wa shule, basi hakikisha unatenda wema, unaenda zako. Usiweke mategemeo sana, utakuja kuwa kama mchizi hapa leo kaachwa hana kitu baada ya demu kumaliza shule. Na kusihi karibu sana usubscribe channel hii ili kwa kupata mikasa nyingine kama hii. Asante sana.